Siku ya tatu leo ni tarehe 3, siku ya burudani. Wewe twende bwana, twende bwana.
Aha, Obadi Zambari kula chuma hicho.
DJ Don on the 1 and 2.
Ya maana mambo mazuri yote yanakuja. Tuendelee kunywa mchuzi kwa sababu minofu bado iko chini. DJ Don amesema tafadhali.
Sijamuona
Kidogo cha manjano tunaanzisha sisi, wao wanaketi baadaye. Ndio. Utapata pakeji ya muziki mzuri kabisa, utapata pakeji ya usajili mpya, mipango mipya. Ndio. Chini tunaambia kwamba leo atakayekosa hata muungamko tafadhali. DJ twende.
Aha,
Wanasema tuna pakeji ya madansa kutoka Tabora, kutoka Sikonge, vijiji vyote na wilaya zote tutakuwepo hapa kuhakikisha kwamba burudani zote za Wanasimba ziko vizuri kabisa. Chini ya DJ Don utapata pakeji ya muziki mnene, usajili ndani ya Simba tutaupata. Lakini tunakwambia leo hakuna mtoto dukani kabisa. Watakaoja kunywa kwa tembo watapasuka misamba.
Simba ubaya ubwela, ubaya ubaya.
Ubaya ubwela, ubwela, ubwela.
Hapa ni misheni, tumefika misheni.
Yes.
Tupo hapa kwa ajili ya kuona ndugu zetu wa misheni ambao ni wenzetu, na sisi ni tawi la Simba Sikonge. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa hamasa. Tutatoka hapa tutakwenda hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya kwenda kutoa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa wetu. Baada ya pale tutakwenda uwanja wa michezo Tasafu kwa ajili ya kwenda kutoa damu kwa watu wanaohitaji. Sasa ndugu zangu wana Simba, msiniangushe. Mwaka jana tulikuwa na damu chupa 42, lakini mwaka huu ninahitaji tupate chupa zaidi ya mwaka jana. Tufunge. Sawa ndugu zangu.
Wanasema upiga kunya kwa tembo utapasuka msamba. Kabisa. Hii ndio siku ya Simba Day. Ndio. Tunaambatana kuelekea hospitali ya wilaya kule Mlogoro. Ndio. Kwa ajili ya kutoa misaada kwa wahitaji mbalimbali. Lakini baada ya hapo tutaelekea pale sasa tu shughuli zote za utoaji damu na usalama. Ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, mkuu wa wilaya atakuwa nayo. Ndio. Na mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Hii inaonyesha kwamba Simba wako vizuri. Kabisa kabisa.
Nzuri kabisa ya Ubaya Ubwela.
Yes, basi Johari Music Sound unapoisikia chini ya kijana bwana Idi.
Ndio Ndio.
Anakuambia DJ Domi sema nao tafadhali.
Lakini pia tutakuwa na mkuu wa wilaya ya Sikonge Mheshimiwa Cornel Magembe. Tutakuwa naye pale kwa ajili ya zoezi zima la uchangiaji wa usalama kuwaokoa wenzetu.
Mgeni rasmi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wetu wa mkoa, ndugu yetu bwana Cornel Magembe.
Ndio.
Ndio mkuu wetu wa wilaya.
Ndio.
Mgeni rasmi.
Ndio.
DJ Domi sema nao wanasikonge tafadhali.
Sema burudani na
Ndio. Lakini unapotuona tunaelekea hospitali ya Mgogoro, ndio ambako tumetoa msaada mbalimbali. Ndio. Na baada ya burudani zote zitakuwa pale sasa. Ndio. Shughuli zote zitakuwa chini ya ugeni rasmi wa mkuu wa wilaya.
Ndio.
Mkuu wa wilaya ataongoza shughuli ya leo bwana Cornel Magembe.
Ndio.
Kuhakikisha mambo yote yanakwenda salama.
Ndio, lakini MC Nyaki, usiseme mkuu wa wilaya tu, sema mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Sikonge.
Yes, niambie harusi. Kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Basi DJ Domi sema nao tafadhali.
Lakini MC Nyaki, nikumbushe kidogo. Bodaboda hatutaruhusiwa kutimua vumbi wala kufanya kitu chochote pale hospitali.
Yes.
Tuwe wastaarabu, tumekuja kuona wagonjwa.
Yeah, tunaomba kwa sasa.
Hatujaja kufanya fujo. Fujo tutazifanya tasafu.
Yeah.
Bado mna muda mwingi sana. Kwa hiyo tulieni.
Jamani, tunaomba watu wa pikipiki maeneo tuende kwa utulivu ili zoezi letu liende vizuri na mambo yetu ya kusaidia uweze kufanikiwa.
Watu wa bodaboda twende kistaarabu, tutapewa utaratibu na uongozi wa hospitali.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.